Kuna tofauti kati ya kupendwa na kuheshimiwa. Hauwezi mlazimisha mtu akuheshimu, ila una uwezo wa kukataa kuvunjiwa heshima. Hizi ni njia tatu kiboko yao ya kuwafanya watu wa kuheshimu, watake wasitake. Namba 1, jifunze kutoa zaidi kuliko kupokea. Ukitaka heshima, onyesha kuwa unaweza kumbeba mtu na sio wewe kubebwa. Onyesha kwamba wewe sio tegemezi, unajitegemea. Namba 2, kuwa wa mwisho kuongea. Act like a leader. Ni muhimu kuwasikiliza ili upate hoja yenye nguvu zaidi. Acha zungumze kwanza. Na njia tatu ili uheshimiwe, acha matendo yako yaongee kwa sauti kuliko maneno. Maneno ni ahadi na matendo ni matokeo. Kumbuka, watu wanataka kuona matokeo na sio ahadi zako. Utashangaa wanakuheshimu bila wewe kuwalazimisha. Hii ni Funguka na Mimi.